E bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Sisi hapa kila siku tunadondosha habari mpya hususani maswala ya kiusajili ili uweze kupata habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani, hususani maswala ya usajili, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kinachotakiwa tu ni kugusa neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani hususani maswala ya kiusajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa, habari zote hususani maswala ya kiusajili, ambapo dirisha dogo la usajili lipo wazi kwa sasa, basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari zetu, gusa tu neno subscribe, kila kitu kitakwenda sawa na utajiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa wanaiwinda saini ya kiungo mshambuliaji MERCEY NGIMBI kutoka katika klabu ya TP Mazembe pale nchini Kongo. Bwana huyu Marcel Ngimbi tayari ameshauambia uongozi wa klabu hiyo ya TP Mazembe kwamba ataondoka ndani ya klabu hiyo. Hivyo Simba wanafukuzia saini ya kiungo mshambuliaji huyo matata kabisa Marcel Ngimbi mwenye spidi kama treni ya umeme Marcel Ngimbi ambaye anakipiga pale katika klabu ya TP Mazembe Englebert, kunguru weusi hawa kutoka pale Lubumbashi Kongo. Hivyo ni miongoni mwa saini ambayo inawindwa vilivyo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Si mwingine huyu ni Marcel Ngimbi bwana kiungo mshambuliaji mwenye spidi kama treni ya umeme. Tayari ameshawaambia uongozi wa klabu ya TP Mazembe kwamba ataondoka muda wowote, na hivyo wasimweke katika mipango yao. Hivyo Simba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha dili ama za kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji Marcel Ngimbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe pale nchini Kongo. Marcel Ngimbi anavutiwa sana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huku anatamani kuja kucheza na rafiki yake mkongomani mwenzake Elie Mpanzu ambaye anakipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Marcel Ngimbi pamoja na Elie Mpanzu ni marafiki hawa toka utotoni na washacheza klabu moja. Hivyo Marcel Ngimbi tayari anataka kuondoka katika klabu hiyo ya TP Mazembe na kutimkia katika klabu ya Tanzania, na imetajwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lengo ni kujiunga na mkongomani mwenzake Elie Mpanzu ambaye yupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Marcel Ngimbi mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo ameshauambia uongozi wa klabu ya TP Mazembe kwamba hataongeza mkataba, hivyo yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo, na tayari ashamwambia kocha kwamba yeye ataondoka. Hivyo huenda ikawa ni nafasi kwa Simba kuipata saini ya kiungo mshambuliaji hatari kabisa mwenye kasi kama treni ya umeme, si mwingine huyu ni Marcel Ngimbi ambaye anatamani kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mkongomani mwenzake Elie Mpanzu ambaye tayari yeye ameshasajiliwa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari dirisha hili dogo la usajili ameanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote hususani masuala ya kiusajili. Kumbuka dirisha Dirisha dogo la usajili lipo wazi, hivyo nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea taarifa ya kiungo mshambuliaji mwenye kasi kama treni ya umeme, na huyu si mwingine, huyu ni MERCEY NGIMBI ambaye anakipiga pale katika klabu ya TP Mazembe. Tayari anatarajia kuondoka katika klabu hiyo ya TP Mazembe na kutua Tanzania, na inasemekana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ndiyo wapo katika mazungumzo na MERCEY NGIMBI, raia wa Kongo, na yeye MERCEY NGIMBI ni rafiki mkubwa wa Elie Mpanzu, hivyo anatamani kuja kucheza na Elie Mpanzu katika ligi ya Tanzania na klabu moja ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wanapewa nafasi kubwa ya kuipata saini ya MERCEY NGIMBI kutoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe, kunguru weusi hawa kutoka pale katika jiji la Lubumbashi, ambaye tayari MERCEY NGIMBI ameshawaambia uongozi wa klabu hiyo ya TP Mazembe kwamba usimweke katika mipango yao, kwamba yeye yupo mbioni kuondoka ndani ya klabu hiyo, na tayari ameshaongea na kocha wake na kocha ameshakubali. Hivyo MERCEY NGIMBI ni miongoni mwa nyota ambao watashifti ama wataondoka katika klabu hiyo ya TP Mazembe. Uelekeo ni wapi? Uelekeo ni Tanzania katika ligi kuu ya NBC Tanzania, na nafasi kubwa ambayo anapewa ni kutua paka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari Simba wameshatuma mashushushu na mambo yanakwenda vizuri. Marcel Ngimbi anatamani kucheza na rafiki yake Elie Mpanzu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni dili ambalo huenda likakamilika kirahisi sana kutokana na mchezaji mwenyewe kutamani kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kucheza na pacha mwenzake Elie Mpanzu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kuomba tugusa neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kiusajili ambazo zinadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips kutoka pale na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuiwinda saini ya MERCEY NGIMBI, mshambuliaji huyu kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya TP Mazembe ambaye tayari ameshauaga uongozi wa klabu ya TP Mazembe na yupo tayari kuondoka ndani ya klabu hiyo, na taarifa zinasema huenda akatimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuja kucheza na rafiki yake ama pacha wake Elie Mpanzu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote, hususan masuala ya kiusajili. Baki.